MCL Digital.
Shangilie kwa makofi, shangwe na vigelegele. Nyosha mikono, tabasamu, onyesha furaha. Hongereni sana.
Hivi ndivyo hafla ya utoaji tuzo kwa waendeshaji wa vituo vya mafuta vya kampuni ya Puma Energy nchini Tanzania ilivyojiri jijini Dar es Salaam. Akizungumza katika hafla hiyo, Waziri wa Nishati Dr. Medard Kalemani amewatoa hofu wananchi wa Tanzania kuhusu upatikanaji wa mafuta, akisema ziada iliyopo ina uwezo wa kutumika kwa takriban miezi miwili ijayo. Ameitaja nishati hiyo kuwa ni diesel, petrol, mafuta ya ndege na ya taa.
Leo tunapoongea, makampuni ya kuingiza mafuta kwa utaratibu wa kuagiza mafuta kwa pamoja yameshaongezeka kutoka mashirika makampuni 32 mwaka 2015 hadi kufikia makampuni 52 leo tunapoongea, na Puma wakiwemo. Hongereni sana wadau wote pamoja na Puma. Ndugu, swala hili la mafuta, kwanza ningependa kwa niaba ya serikali niwahakikishie mnaonisikiliza na Watanzania wengine kwamba hali ya uletaji wa mafuta na uingizaji wa mafuta katika nchi yetu unaendelea kuimarika siku hadi siku. Mtakumbuka katika miaka mitano ya nyuma kabla ya mwaka 2015 tulipokuwa tuna utaratibu wa kuingiza mafuta kibinafsi, hali ya mafuta nchini haikuwa nzuri sana ukilinganisha na hali ilivyo sasa. Nataka nichukue nafasi kipekee pia kumshukuru Mheshimiwa Rais na serikali yetu kwa kuweka mpango madhubuti wa kuratibu na kusimamia shughuli za uingizaji na uagizaji wa mafuta kwa pamoja hapa nchini. Ndio maana leo mnaona hali ya mafuta katika nchi yetu ni imara na itaendelea kuwa imara zaidi. Labda kitakwimu tu, tunapoongea leo tunayo ziada ya mafuta ya kutosha. Kwa upande wa diesel kwa mfano, tuna lita za ziada kwa leo kwa siku 28 zinazokuja lita milioni 197 za ziada mpaka siku 28 na kuendelea zinazokuja. Kwani tusipige makofi? Ndio. Na kwa upande wa petroli tunazo ziada lita milioni 97.04 tunavyoongea leo za kutosha siku 38 zijazo. Na katika mafuta ya ndege tunazo lita za ziada za kutosha milioni 30.09 kwa siku 56 zijazo. Mafuta ya ndege. Zamani tulikuwa tunaleta mafuta ya ndege ziada kabisa kabisa, ikibaki ni 600,000 kwa sababu hatukuwa na ndege nyingi. Ulikuwa ulete mafuta mengi ya ndege ya nini wakati tulikuwa na ndege nyingi? Leo tuna ndege nyingi, ndio maana tunaleta mafuta mengi ili kuhakikishia Mheshimiwa Rais kwamba ndege zinazokuja hazikwami na hazitakwama kuruka. Yeye Mheshimiwa Rais ayalete tu madege, ayalete tu madege, yataendelea kuruka kwa sababu mafuta yataendelea kutosha. Tumpigie makofi yeye Mheshimiwa Rais na serikali yetu. Tunayo mafuta ya taa leo lita za ziada 600.6 yenyewe yanaendelea kushuka kutoka lita 800,000 hadi 600.6 kwa sababu kubwa moja. Vijijini ambako walikuwa wanatumia sana mafuta ya taa huko nyuma, leo hii umeme umeshazagaa, umeshasambaa vijijini. Kwa hiyo mahitaji makubwa ya mafuta ya taa yanapungua na yatazidi kupungua. Hili nao ni jambo la kupiga makofi kwa serikali. Kwa hiyo nimeona niwapitishe kidogo kwenye hali ya mafuta nchini ilivyo. Hali ni nzuri na hatuna sababu ya kuwa na mashaka, na nadhani sote Watanzania ni mashahidi, kwa miaka 4 mfululizo hatujawa na tatizo la hali ya mafuta nchini mpaka leo.
Aidha, Waziri Kalemani ametoa wito kwa wauzaji na wasambazaji wa mafuta kuanza kuwekeza zaidi vijijini, kwani wananchi wengi wa vijijini wanapata adha kubwa ya kuipata.
Muendelee kuongeza vituo vingi. Iko mikoa hamjafika, nitoe maelekezo basi muende mpaka kwenye mikoa ambayo hamjafika, ili nayo iweze kupata huduma hii. Nafahamu hamjafika Katavi, hamjafika Rukwa, hamjafika Kigoma, hamjafika Geita, hamjafika Mara, hamjafika Simiyu. Nendeni katika mikoa hiyo. Maelekezo ya pili, si mko chini yetu? Ndio. Maelekezo ya pili, sera yetu ni kupeleka nishati vijijini. Sera yetu ni kupeleka nishati vijijini, na wana vijiji kweli waipate, sio kuiona. Nishati maana yake umeme ni nishati, gesi ni nishati, mafuta nayo ni nishati. Tumefanikiwa sana katika eneo hili la mwisho la gesi na umeme kupeleka walau kusogeza vijijini, lakini swala hili la mafuta kwa maana ya vituo kuvipeleka mpaka vijijini bado tuko nyuma. Kwa nitoe wito, mnapoanzisha vituo mijini vya kuuza mafuta, anzisheni vile vile vituo vya kuuza mafuta vijijini, sio kuishia mijini. Tunataka wananchi walioko vijijini wapate huduma hii bila kuwa na adha kubwa ya kuifuata. Leo hii wananchi wanapata shida sana. Ili waweze kupata mafuta ya kutosha, wanalazimika kuchukua baadhi ya mafuta katika madumu ya lita 20 20. Wengine wanaweka kwenye nyumba zao, wengine kwenye uvungu wa vitanda vyao. Hii hali ambayo ni hatarishi sana katika maisha yao. Lakini wako watu wana mapikipiki, wenye bodaboda vijijini. Leo ukitembelea vijijini utakuta chupa za uhai zinazotumika kujazwa maji zimejazwa mafuta ya petroli na diesel, jambo ambalo ni kinyume pia ya sheria. Kwa hiyo niwaagize wasambazaji wa mafuta na waagizaji wa mafuta na wauzaji wa mafuta kwa ujumla wao waanze kuelekea vijijini, kuanzisha vituo vidogo vidogo vyenye uwezo na mahitaji ya watu wa vijijini, ili mafuta haya nayo yasambae mpaka vijijini.
Naye mkurugenzi mtendaji wa Puma nchini Dominic Dhanah akaeleza utendaji wa kampuni hiyo huku akiwashukuru watoa huduma waliohudhuria kwenye hafla hiyo.
Huu ndio ukweli wetu, ukweli unaongozwa na lengo letu kuu la kuhakikisha tunaipa jamii ya Kitanzania nguvu wanayohitaji ili kufikia malengo yayo katika maisha. Kwangu binafsi, kazi ya huduma katika vituo vyetu vya mafuta ndiyo kazi muhimu kuliko kazi zote katika biashara yetu hii, kwa kuwa wao ndio viongozi wetu katika lengo letu kuu la kutoa huduma bora zaidi kwa wateja wetu. Pia natambua mchango mkubwa unaotolewa na kila mmoja wetu hapa, kuanzia wafanyakazi katika kwenye bohari zetu za mafuta, wafanyakazi wengine wote wa kampuni, management, bodi yetu ya wakurugenzi, waendeshaji wetu wa vituo, safirishaji na hata wafanyakazi wengine katika vituo vyetu.
Katika tuzo hiyo, mkurugenzi wa Puma Arusha Central Hussein Sajan aliibuka kidedea akiwa ndiye mshindi wa jumla katika mchakato huo, huku mwenyewe akitoa shukrani kwa uongozi wa kampuni hiyo.
Mimi naitwa Hussein Sajan, niko kwenye mkurugenzi wa hiyo kituo cha mafuta Puma Arusha Central, Arusha mjini. Kwa kweli nimefurahi sana, yani, I'm very excited, I'm very thrilled kupokea hizi awards kwa leo, na Ni achievement ambaye ni ya hali ya juu sana kupokea Dealer of the Year Award ya mwaka 2019. Kwa kweli tumejitahidi sana kwa kufikia hiyo kiwango, na nashukuru kwa kweli staff wote wa Puma kuanzia GM, territory manager wangu na staff wote business support wa Puma, wao ndio wametupa hiyo support, tumeweza kufikia hapo. Na kweli nisisahau wafanyakazi wangu, staff wangu kuanzia timu yote wahasibu tuseme procurement, operations na pump attendants ambayo umeweza kuni fanya mimi niwe hapa nimesimama leo kupokea hizi zawadi. Nashukuru sana. Kwa kweli hii zawadi baada ya kupokea mwaka huu, ina maana mwakani nitakuwa naongeza jitihada zangu ili niweze kufanya bidii zaidi. Imenipa motivation kwa kweli kwa kufanya vizuri zaidi mwakani.
Subscribe MCL Digital.